Wanahabari na wagombea wadhulumiwa, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kristo.
Tumaini letu.
CUF chama cha wananchi, tumewaita hapa ndugu zangu waandishi wa habari, ikiwa ni siku moja tu baada ya wasimamizi na wasaidizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kufanya uteuzi wa wagombea kwa nafasi zilizokuwa zikigombewa: mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa serikali za mitaa na serikali za vijiji. Na uteuzi huu ulipaswa ufuate kanuni za uchaguzi ambazo zimeainishwa sehemu ya 8 ibara ya 17 1 mpaka 4. Kabla ya uteuzi uliofanyika tarehe 5 mwezi wa Novemba 2019, kulitanguliwa na zoezi la uchukuaji na urejeshwaji wa fomu kwa Watanzania wote waliopata ridhaa kupitia vyama vyao vya siasa kuwa wagombea wa nafasi hizi kama inavyoelekezwa na kanuni ya 16 kanuni ndogo 1 mpaka 5, na utekelezaji wake kuwekwa kwenye ratiba ya uchaguzi, ambapo swala la uchukuaji na urejeshaji wa fomu lilipangwa kuanza tarehe 29 Oktoba na kumalizika tarehe 4 Novemba 2019. Matukio yote mawili yalikumbwa na dhoruba na utashi wa kisiasa zaidi kuliko sheria, kanuni na mwongozo uliotolewa na TAMISEMI, ambao ndio wenye dhamana ya usimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kuhusu zoezi la kuchukua fomu, zoezi la uchukuaji fomu za kugombea limekumbwa na kiburi cha wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ambao wengi wao hawakufuata sheria, kanuni na mwongozo wa uchaguzi. Wasimamizi wasaidizi waliamua kufunga na kutopatikana katika ofisi zao kwenye maeneo mengi kama vile Liwale, Maswa, Misungwi, Kasulu, Buhigwe, Kagera, Rukwa na maeneo mengi karibuni katika wilaya zote za Tanzania bara. Wagombea wetu hawakupata fomu za kugombea, na wale ambao walibahatika kupata fomu hizo walishindwa kurejesha fomu hizo kwa sababu ofisi zilikuwa zimefungwa. Sio jambo jema na wala si ushujaa kwamba wasimamizi wasaidizi wameweza kuhakikisha kuwa wagombea wa CUF na vyama vingine vya upinzani kwa ujumla wao hawakupata au hawakufanikiwa kurejesha fomu, na kwa hiyo wagombea wa CCM wametangazwa kupita bila kupingwa. Huu ni mwendelezo wa chaguzi ndogo za marudio ya ubunge na udiwani. Kama mtakumbuka, kulikuwa na chaguzi nyingi za marudio za ubunge na madiwani, na ambapo pia wabunge waliokuwa wanagombea kwa nafasi kwa tiketi ya CCM na madiwani waliokuwa wanagombea kwa tiketi za CCM, pamoja na kwamba vyama vya upinzani, baadhi ya vyama vya upinzani vikiwemo chama cha CUF viliweka wagombea, lakini wagombea wa CCM walipitishwa bila kupingwa. Vitendo hivi vya kuwanyima na kutozipokea fomu za wagombea wa vyama vya upinzani sio tu halina tija kwenye ukuaji wa demokrasia, lakini pia ni matumizi mabaya ya fedha za umma. Huwezi kufanya maandalizi yote ya uchaguzi, ikiwemo uchapishaji wa nyaraka mbalimbali zinazohusiana na uchaguzi, zikiwemo kanuni na miongozo, ukafanya semina elekezi mbalimbali ili kufanikisha uchaguzi, huku ukijua kwamba hapatakuwa na uchaguzi, na badala yake mtafanya uteuzi wa wagombea wa CCM wapite bila kupingwa. Sisi ambao ni watu wazima kidogo tulioshiriki katika kugombea uhuru wa nchi hii, katika chaguzi zote hakuna uchaguzi wa kihuni kama uchaguzi huu. Ni aibu, Ni aibu kwa nchi ya Mwalimu Nyerere mwaka 2019 mnawaambia watu washiriki kwenye uchaguzi wanafuata taratibu, kumbe mna mpango tokea awali kwamba wagombea wa CCM watapitishwa bila kupingwa. Ndugu zangu, lililotokea ni matumizi mabaya ya fedha na mamlaka ya umma kwa manufaa ya chama kimoja cha siasa na viongozi wake. Matumizi mabaya ya fedha za umma kwa manufaa ya chama na viongozi wake ni ufisadi, ni rushwa. Wanaoendeleza na kusimamia ufisadi huu hawawezi kuwa majemedari wa kweli wa kupambana na ufisadi katika maeneo mengine. Kama unafanya ufisadi kwenye uchaguzi upite bila kupingwa, ni wazi kwenye maeneo mengine, kwenye kununua ndege, kwenye kununua hiki, lazima huko nako kukitazamwa kutakuwa na ufisadi, kutakuwa na ufisadi tu, kwa sababu ukishazoea kula vya kunyongwa, vya kuchinja hauviwezi. Hii ni dalili kwamba ufisadi ni mkubwa. Tufanye tu uchunguzi wa kina. Kama unafanya ufisadi, mwenyekiti wa kijiji hana madaraka yoyote, mjumbe wa serikali ya mtaa unaingua watu kugombea ujumbe wa serikali ya mtaa, umpitishe wa CCM bila kupingwa. Ni wazi mambo mengi sana yanafanyika kifisadi. Ni vyema gharama za kuandaa uchaguzi zingeelekezwa katika maeneo mengine kama vile sekta ya kilimo, elimu na afya, badala ya kutumika kwenye danganya toto ya uchaguzi. Kwa nini unafanya hivyo? Kama unaona kwamba uchaguzi hauhitajiki, basi sema tu moja kwa moja, peleka mswada bungeni kwamba hatuna haja ya uchaguzi, wale wale wa CCM ndio watakaokuwa viongozi wa serikali za mitaa, kuliko kupoteza fedha nyingi katika kitu ambacho unajua hakitafanyika. Katika tukio la uteuzi wa wagombea, waheshimiwa waandishi wa habari, nchi yetu inaingia kwa lugha ya Mheshimiwa Kambaya, badala ya kuwa na demokrasia tutakuwa na demokrasia. Badala ya demokrasia itakuwa ni demokrasia, maana inakuwa ni ghasia tupu. Wasimamizi na wasaidizi wamewaingua wagombea wote wa CUF, Chama cha Wananchi, kwa wilaya za Misungwi, Nyamagana, Ilemela, Kwimba, Maswa, Ubungo, Kinondoni, Kigamboni, Temeke, Ilala, Bagamoyo, Handeni, Masasi, Ruangwa, Lindi mjini, Lindi vijijini, Uyui, Nzega, Urambo, Tanga, Pangani, Mkinga, Chalinze, Same na wilaya nyingine nyingi. Tena wanamwengua, wanasema kwamba wewe hujaeleza una shughuli gani ya kufanya ya kukupatia kipato. Kuna mmoja hapa ameenguliwa kwamba hana shughuli halali. Sababu ya kuenguliwa, hana shughuli halali. Na huyu bwana jina lake la ukoo ni Miwili, jina la kati ni Salumu, jina la mwanzo ni Shabani, yeye ni mwanamume, uraia ni Mtanzania, kazi yake ni dereva. Sasa hivi dereva sio shughuli maalum ya kukupatia kipato. Kwamba kazi yake dereva, ameambiwa hana shughuli maalum ya kumpatia kipato. Yaani hawana haya. Watu hawana haya. Basi hata kama unaiba basi iba, utumie akili kidogo kwenye kuiba. Yaani unaiba ya waziwazi, hata mle anaibiwa, yaani unanyang'anya. Bora usubiri hayupo unamuibia. Lakini unamuibia na yeye anaona. Unahitaji nini? Si akurushie ngumi huyo.
Kuleta vurugu. Na ndugu zangu, ikiwa kama viongozi wa CCM wanataka mfumo wa chama kimoja, wapeleke mswada bungeni. Wapeleke mswada bungeni kwamba sisi tunaona tunataka kuleta maendeleo na tunataka kuiendesha nchi kwa kwata kwata, turudie kwenye mfumo wa chama kimoja. Wawe wawazi kuliko kuwashughulisha watu kwamba tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji katika hali hii. Wengine sio tu kwamba wameenguliwa, wamebambikiziwa kesi. Kumekuwa na kesi nyingi za kubambikiziwa kwa wagombea wetu maeneo mbalimbali kama vile Tabora, Misungwi, Nyamagana, Bagamoyo. Wagombea wetu wamepewa kesi za ajabu kabisa. Wengine wameambiwa majambazi. Katika manispaa ya Tabora wagombea wetu wanatuhumiwa kumtia mimba mwanafunzi ajulikanaye kwa jina la Amina Michael, kesi ambayo diwani wa CCM wa kata ya Ikomwa ameisimamia. Pamoja na juhudi za kumpigia simu RCO wa Tabora na kwamba tuweze kuzungumza na OCD, OCD bado amewashikilia. Mpaka sasa wagombea hao wanashikiliwa na jeshi la polisi, pamoja na kwamba tumezungumza na RCO na kuelekeza tumuone OCD kwa ajili ya dhamana, lakini hakuna dhamana na wala hawajafikishwa mahakamani mpaka hivi sasa. Wagombea wenyewe hawa ni Musa William, alikuwa anagombea mtaa wa Igombe Mashariki kwa tiketi ya CUF, yumo ndani. Abdalla Madinda, kijiji cha Mwibiti, alikuwa anagombea kwa tiketi ya Chadema, bado yumo ndani. Peter Peter Igombe Center anatafutwa na polisi, inabidi asikae nyumbani kwake kwa sababu bado anatafutwa na polisi. Wagombea hawa walikuwa CCM, waliongoza kwenye kura za maoni, wakainguliwa, wakajiunga na CUF na Chadema, ndipo walipobambikiziwa tuhuma hizo. Tena msichana mmoja, watu watatu ndio wamempa ujauzito. Mgombea wetu wa kitongoji cha Misungwi B anashtakiwa kwa kosa la kutokabidhi muhuri wa kijiji na nyaraka mbalimbali. Mkoani Lindi, wakati wa kubandika fomu, kanuni zinasema kwamba wasimamizi wa uchaguzi ndio watakaobandika fomu. Lindi waliokuwa wanabandika fomu ilikuwa ni polisi. Hata huku pia walikuwa wanabandika fomu. Hali hii ilihisiwa sana kutokea kwa wananchi, na wananchi wengi walianza kuwa na wasiwasi kwa sababu walikuwa wanaambiwa nyie hata mkishiriki mtu wa CCM atapita tu. Sisi tukawa tunakwenda tunawajenga wananchi kwamba hapana, uchaguzi wa haki utafanyika. Rais amesema kwamba uchaguzi utafanyika na anayechaguliwa ndio atangazwe. Lakini kumbe wananchi walikuwa wameielewa vizuri, na ndio maana wengine hawakujitokeza kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wakazi, wakijua kabisa kuwa hakutakuwa na uchaguzi bali uchafuzi. Hisia hizi zilikuja mara baada ya watendaji wa kata kuitwa wote Ikulu kwa mara ya kwanza wakati tukielekea katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kama mtakumbuka, watendaji wa kata waliitwa Ikulu. Sasa mimi nitegemea kwamba rais angewaita watendaji wa kata pale mwanzoni kwamba bwana, nimeingia, nahitaji kusimamia maendeleo ya kata, niliahidi kutoa shilingi milioni 50 kwenye kila kijiji, hebu tupange namna gani hizi fedha mtazitumia kuleta maendeleo. Lakini sasa unawaita wakati tunaelekea kwenye uchaguzi. Waandishi waliweza kuzungumza kidogo, wakaona pale mwanzoni, halafu mwishoni ikawa rais na watendaji wa kata wamefanya kikao cha siri. Sasa ni mambo gani aliwaeleza kwenye kikao hicho? Unaelekea kwenye uchaguzi, sisi tueleweje baada ya matukio haya yanatokea nchi nzima, watu wanainguliwa?
Tueleweje sisi hicho kikao cha rais na watendaji wa kata kilikuwa na ajenda gani hasa?
Maelekezo ya uchaguzi hayo.
Maeneo mengine ambapo ilishindikana kuwaingua wagombea wetu, ilitumika mbinu kwa wasimamizi wasaidizi kuliongeza herufi jina la mgombea katika fomu zake ili jina hilo lisifanane na jina lililoko katika daftari la wakazi, kisha kumwengua kuwa jina hilo jipya liliongezewa herufi halikuwa katika daftari na hivyo kupoteza sifa ya kuwa mgombea kama ielekezavyo kanuni ya 19D, 15D. Yapo maeneo wagombea walinyimwa fomu za kiapo cha maadili kwa madai kuwa zimekwisha na wakawaingua kwa kutokula kiapo cha maadili kama ielekezavyo kanuni ya 15E. Anakwenda kutafuta fomu ya kiapo, hapewi fomu ya kiapo, halafu hilo hilo linakuwa sababu ya kumwengua. Mchakato wa uchaguzi huu umekumbwa na vitimbi vingi vinavyofedhehesha taifa na kuthibitisha kuwa serikali inainyonga demokrasia. Wagombea walionyimwa fomu na kuenguliwa ni wengi mno. Wagombea wa CCM waliopita bila kupingwa wanafikia maelfu nchi nzima. Sasa vijana wengi na baadhi ya wagombea na viongozi wangu wamekuwa wananipigia simu, wananitumia ujumbe, wanasema, mwenyekiti, namna ya kulishughulikia hili tufanye maandamano nchi nzima. Mimi nawaeleza hatua hiyo hatujafikia hapo bado. Pamoja na kuelezwa hayo, mimi nasema kwamba hatujafikia hatua hiyo. Natoa mapendekezo ya namna ya kulishughulikia jambo hili kulinda amani na utulivu wa Tanzania. Uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa na ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kwa hiyo ofisi ya Rais inahusika moja kwa moja na songo mbindo inayotokea katika uchaguzi huu. Kuepusha uvunjifu wa amani na vurugu, ni vyema Rais Dr. John Pombe Magufuli aingilie kati swala hili. Hatua zifuatazo zichukuliwe kurekebisha mapungufu makubwa ya uchaguzi huu. Mosi, siku 4 za kuchukua fomu na kurejesha fomu ziongezwe na ofisi zote za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ziwe wazi. Wale ambao walinyimwa fursa ya kuchukua fomu waweze kuchukua fomu, kuzijaza na kurejesha. Pili, kwa kuwa kumekuwa na mapungufu ya wazi ya kupendelea wagombea wa CCM wapite bila kupingwa, wagombea wote waliojaza fomu na kudhaminiwa na vyama vya siasa wateuliwe kugombea nafasi walizoazimia kugombea. Pasiwe tena na kusema kwamba mnaondolewa na hivi, hapana. Tayari mambo haya yamefanywa kinyume cha utaratibu. Kwa hiyo njia pekee ya kuhakikisha watu wanarudisha imani katika swala hili ni kwamba wote waliojitokeza kugombea nafasi ya uongozi waweze kugombea, uteuzi uwe automatiki kwa wote ambao wamejitokeza, wamechukua fomu, wanataka kugombea nafasi hizo. Walioondolewa kwenye daftari la wakazi warejeshwe. Mambo haya matatu yakifanyika, Mheshimiwa Rais, unaweza ukarejesha imani kwa watu. Dr. John Pombe Magufuli ni rais wa Watanzania wote. Ana wajibu wa kujenga imani kwa Watanzania wote kuwa anaheshimu katiba na ana dhamira ya kweli ya kuhakikisha haki za demokrasia ya wananchi ya kuchagua viongozi wanaowataka inalindwa. Yeye ndiyo rais na mimi namtambua yeye ndiyo rais. Hili asilifanyie mzaha. Watu wanaweza kuvumilia na uvumilivu Una mipaka. Uvumilivu una kikomo. Uvumilivu ukisha, tutaingia katika matatizo. Na tumweleze Mheshimiwa Rais, katika awamu hii ya tano kumekuwa na matukio mengi ya kunyongwa kwa demokrasia. Kauli nyingi za rais zinaonyesha kuwa yeye haamini katika demokrasia. Nimeisoma kwa makini hotuba ya Rais Magufuli ya kuzindua Bunge Novemba 2015. Masuala mengi ya maendeleo kayajadili vizuri. Mambo mengi kama vile kupambana na rushwa na ufisadi, elimu bora kuwa ni haki ya kila Mtanzania kwa kufuta ada za shule za msingi na sekondari, wananchi kupitia serikali yao kunufaika na madini yanayochimbwa nchini, kutumia vizuri fedha za umma kwa kupunguza matumizi yasiyo ya lazima kama vile safari za nje. Mambo haya mengi sisi tumekuwa tunayaeleza toka kampeni za CUF za mwaka 1995. Sisi kama chama hatuwezi kupinga mambo ambayo tumekuwa tunayadai kwa muda mrefu. Tatizo la serikali ya CCM ni uwezo wa kuyatekeleza mambo haya kwa kuwashirikisha wananchi wote. Hawana uwezo huu. Hata hivyo, katika hotuba yake Rais hakuzungumzia kabisa suala la kuimarisha demokrasia nchini Tanzania. Katika hotuba yake neno demokrasia hakulitaja kabisa. Ni kweli kazungumzia kuheshimu mihimili ya bunge na mahakama kwa kuwatengea fedha za kutosha za kuendesha shughuli zao. Suala la umuhimu wa demokrasia kama lengo na pia nyenzo ya maendeleo halimo kabisa katika hotuba ya rais. Suala la kupata katiba mpya yenye misingi imara ya demokrasia pia halimo katika ajenda ya Rais Magufuli. Kauli za Rais Magufuli katika suala la kuleta maendeleo inaashiria kuendesha nchi kwa kwata kwata. Kauli ya hivi karibuni alipokuwa anamwapisha waziri mpya wa viwanda na biashara, alisema pamoja na mambo mengine, na nanukuu, Profesa Kabudi na Mpango hawasemi tu, kama pumbavu kwenye simu wametukanwa sana, wamenizidi umri, pumbavu inakuja tu haraka haraka yenyewe. Hii kazi sio ya kubembelezana, ni lazima tuipeleke kijeshi. Mwisho wa kunukuu. Mwenye kauli kama hii haiwezi kuwa ni kauli ya ujenzi wa demokrasia.
Haijui huyo.
Kauli kama hii dhidi ya mawaziri waandamizi inaashiria kuona majadiliano ya wazi bila woga, ambayo ndiyo msingi wa demokrasia, siyo nyenzo bali ni kikwazo cha maendeleo kwa upande wa Rais Magufuli. Na hawa kina Profesa Palamagamba Kabudi ndio waliokuwemo katika tume ya Jaji Warioba, ndio waliopendekeza rasimu ya katiba ambayo lengo lake lilikuwa kujenga demokrasia. Leo rais anazungumza, wanaambiwa pumbavu, inatoka tu kwamba nchi lazima iendeshwe kijeshi, na wao wako kimya. Ukishayakubali haya, baadaye mambo mabaya zaidi yanaweza yakatendwa na wewe unayaona. Pamoja na msimamo wako ulikuwa mtu mwanasheria mkubwa, lakini unashindwa kusimamia haki. Vyama vya siasa vimezuiwa kufanya mikutano ya hadhara. Wabunge wanaruhusiwa kufanya mikutano kwenye majimbo yao tu, madiwani kwenye kata zao tu. Rais jimbo lake ni nchi nzima. Rais na makamu wa rais wako huru kufanya mikutano ya hadhara. Ikiwa vyama vya siasa haviruhusiwi kufanya mikutano ya hadhara, vitapataje wanachama wapya? Vitajiandaaje kwa uchaguzi mkuu? Vitafanyaje? Wananchi watajuaje sera zao, sera za vyama hivi, kama vyama haviruhusiwi kufanya mikutano ya hadhara? Toka kuanzishwa mfumo wa vyama vingi nchini, ni katika awamu ya tano ndiyo tumeshuhudia wabunge na madiwani wa vyama vya upinzani kujiuzulu ubunge na udiwani na kuhamia CCM.
Waliojiuzulu wanateuliwa na CCM kugombea majimbo na kutangazwa washindi. CUF tumepoteza wabunge watatu wa Kinondoni, Temeke na Liwale na madiwani wa kata nyingi kwa mtindo huu. Ni wazi kujiuzulu kwao kulifuatia makubaliano kuwa wao ndio watakaoteuliwa kuwa wagombea na kuhakikishiwa ushindi. Hii ni rushwa ya wazi ya kutumia madaraka ya dola kudhoofisha vyama vya upinzani. Na la msingi la kujiuliza, ndugu zangu na waandishi wa habari, na nyie muondoe woga, mjiulize kama serikali ya Rais John Pombe Magufuli inataka mgombea wa CCM wa nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji, kijiji na mtaa apite bila kupingwa, ni wazi itataka mgombea wa CCM wa uraisi, ubunge na udiwani pia apite bila kupingwa. Tayari chaguzi nyingi za marudio zimethibitisha kuwa serikali ina mkakati ya wagombea wa CCM wapite bila kupingwa. Kwa nini tusiamini kuwa mkakati huu utaendelea kwenye uchaguzi mkuu wa 2020? Ndugu zangu, tusimung'unye maneno, tumuulize Rais Dr. John Pombe Magufuli, una dhamira ya kugombea kwa tiketi ya CCM na kupita bila kupingwa mwaka 2020?
Atupe majibu.
Tuliweke wazi hili. Ikiwa mgombea wa kitongoji, mwenyekiti wa kitongoji unahakikisha apite bila kupingwa, je, na wewe una dhamira 2020 ugombee na upite bila kupingwa? Tueleze. Na ndugu zangu, hili kama pana dhamira hiyo, kama pana dhamira hii, nchi itaingia kwenye machafuko. Lazima tulieleze hili ili lieleweke wazi. Hii ni nchi yetu sote. Wengine tunasema kwamba tulikuwa wakati tunapigania uhuru tulikuwa na akili. Mimi tunapata uhuru niko darasa la 3. Rais alikuwa na miaka 2 nadhani wakati huo. Anaweza kuwa hakujua. Tulioshiriki katika kupigania uhuru, wazee wetu walituambia kutawaliwa ni fedheha, tupate serikali ya Mtanganyika, tuondolewe kunyanyaswa. Hatuwezi kuwa miaka 58 baada ya kujitawala iwe nchi ya kuogopa, tuwe woga. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali. Hii ni nchi yetu sote, lazima sote tuwe na haki katika nchi hii. Hatukubali kabisa kuendeshwa kama gari bovu. Na hili mimi simung'unyi maneno. Hatukubali, hatukubali, hatukubali. Hii ni nchi yetu sote. Ndugu zangu, ikiwa hili litatokea la kuruhusu basi bunge litakalokuwepo litaweza kubadili katiba na kuondoa kipengele cha ukomo wa vipindi vya urais. Kwa utaratibu huu, ikiwa wabunge watapita bila kupingwa, rais apite bila kupingwa, bunge linalokuja litaondoa ukomo wa vipindi vya urais. Hilo linafuata, na yeye ameshazungumza. Nakumbuka mimi nimemsikia Dr. John Pombe Magufuli alieleza wakati anapokea ndege mpya kuwa anaweza kuja rais mwingine akaziuza ndege hizi bei poa.
Baba sema, baba sema.
Kama mlisikiliza, hilo lilisemwa wazi.
Yakumbushe baba, kasahau yule. Anaongea hapa.
Sasa lengo ni lipi hapa? Hatuwezi kukubali, badala ya kupiga hatua katika kujenga demokrasia. Ndugu zangu, demokrasia ni nyenzo ya kujenga uchumi, ni nyenzo ya kuweza kukosoa serikali ili iweze kujirekebisha. Taasisi Inayofuatilia maendeleo ya demokrasia na uhuru duniani.